Una smartphone. Kwa nini unaweka password?
Naweka kwa sababu watoto wasichezee. Kwa sababu kwenye simu yangu kuna vitu vingi. Kwa hiyo sometime anaweza akashika akatoa password ya akaitoa ikiwa tu haina password, akaanza kwenda kwenye message, kwenye video, alafu sehemu nyingine kuna kwa vitu vyangu vya siri. Kwa hiyo ndo maana
Ai.
Siri zako kubwa ziko kwenye picha, messages au eh.
naweka password. Kwenye picha, kwenye message,
Kila sehemu.
kila sehemu.
Ah, wewe ni hatari.
True that. Hapo.
Tia password rafiki yangu.
Mi password lazima niweke kwa sababu unamkuta mwana anaomba simu yako kwa ajili labda anataka nimpigie mshikaji. Ndio. Alafu pale pale ameshamaliza kile kitu, anaanza kuingia kwenye picha. Anaanza kukagua mafaili yako.
Yeah.
Sasa mimi sidhani kama ni sahihi kwa sababu umeomba kwa ajili ya kitu kingine. Kwa hiyo unapoweka password, anatumia ile sehemu ambayo anahisi ni sahihi, anakurudishia simu yako.
True that, true that.
Yeah.
Nice one, nice one. Vanilla.
Mi na simu yangu sio ya kuaminika kukaa bila password jamani. Simu yangu ina mambo, hey! Simu yangu ina vitu vizito sana kusema ukweli. So inahitaji password kwa sababu ya kujiprotect pia reputation jamani. Sitaki kutrend leo kesho wala kesho kutwa. Mtanisamea lakini I think afu hamna mahali ambapo pana unafuu. Yaani kila mahali pabaya hadi kwenye call logs. Wewe ogopa call log inashtua.
Hadi code
Namba za simu zinashtua, yaani kila kitu kinashtua, yaani kinashtua.
Nakutana na baba za watu humo kashtuka.
Sometimes inabidi ushushe, yani upunguze mwanga mpaka wote chini ndo at least yani najua yaani hata ufanye chochote kwa sababu da ulichonacho ni next level. Alafu pia kwa sababu pia ni sheria, so kwa hiyo Tbway
True that. Amini mimi niliweka tu kwa sababu nilivyonunua simu ikaniambia weka you want to put Face ID, nikaweka.
ilikudai, ilikupa hiyo option. Ilikupa do you want to put like
Nikasema yes. Kwa hiyo kama simu yenyewe tu iliniambia niweke, mimi ni nani?
wewe ni nani? Yeah. So faida za kuwa na password ni nyingi sana.
So I imagine simu ni mpya, umeitia kwenye box, haina chochote, afu inakwambia weka password. Kwa hiyo mzungu sio mjinga.
Anajua unahitaji.
Sema pia inasaidia kwenye swala la wizi. Unajua simu ikipotea mtu anashindwa ku access vitu ambavyo viko ndani.
Sana sana wizi.
Unajua Sana sana simu kuna watu ambao wanapata matatizo, simu ndio inabidi sasa itolewe password ili aweze kusaidia. Ushakuona hiyo?
Yep.
Mimi na mwanangu mmoja alipata ajali, jamaa akamwambia toa password hapa tupige simu kwa mtu wako wa karibu, akatoa password.
Yep.
Yule jamaa akapiga simu, alipomaliza kupiga simu akachimba.
Akaondoka na hiyo simu. Sema uwizi kama huo kwenye ajali ajali unakuwepoga sana, but it's not good.
Sijui nimsaidie ndugu yenu kapata ajali sehemu fulani. Haya poa, tunapiga tena ipatikani.
Yeah.
Mko naye hapa wapi?
Yes.
Nafika pale namkuta mwana kweli simu.
Zamani uwezo ulikuwa unaiba simu, unaenda unazifuta, inarudi sokoni, unapishana nayo inauzwa jioni. Siku hizi sijui ni wame extend their thinking, wanachukua na materials zilizoko huko ndani. Yaani somehow sio wanasubiri uje kuwa mbunge, yani wanakuja kuzitumia tu for some reason. Simu ambayo ilishaibiwa huko 2012 inakuja kukwamisha maisha yako ya 2022 huku saa hizo because simu yako iliibiwa.
Wekeni password, wekeni.
Okay, ni to password.